Wa lishe na vilevile kikubwa anajiita Nutrimama, atakuwa anatueleza. Barbara, habari za sasa na karibu sana kwenye kipindi hiki ambapo tunaangazia darubini ya afya siku ya leo, tukijikita na suala hili la unyonyeshaji bora wa mtoto, na naelewa fika wewe ni mtaalamu wa lishe na hivi sasa tunapozungumzia unyonyeshaji bora, basi lishe muhimu zaidi katika lishe ya kuhakikisha ama katika kuhakikisha mtoto anapata lishe bora, mama anafaa kula vyakula aina gani? Barbara?
Asante sana kwa mazungumzo kama haya.
Ndio.
Kusema kweli, haya ndo mambo ambayo ninapenda sana kusikia tukihamasisha watu kuyahusu. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Barbara na mimi ni mtaalamu wa lishe, tena hususan kwa kusaidia wakina mama kunyonyesha watoto wao vizuri na pia kupunguza miili kupunguza uzito baada ya kujifungua, ama wanaita postpartum weight loss nutritionist. Kwa hivyo kwa kuhusiana na vyakula, viko vyakula maalum ambavyo mama wanaweza kula ili waweze kupata maziwa waweze kuongeza kipato cha maziwa yao ama kiwango cha maziwa anayokunywa.
Ndio.
Ila kando na vyakula hivi ambavyo tunakula sana, mama muhimu ni kwamba aweze kupata lishe iliyo na virutubisho vinavyostahili.
Ndio.
Lishe hiyo sio lazima aende ale vyakula ambavyo havipatikani ama vyenye majina makubwa makubwa magumu magumu, la hasha. Mama anafaa ale, sahani yake inafaa iwe na kila kitu kinachostahili, iwe na vyakula vya kutia nguvu, vyakula vyenye mafuta kidogo, viwe na mboga ya kutosha. Kwa hivyo kusema ukweli, vyakula maalumu vipo, ila kwa mama kupata tu maziwa ni muhimu ale vyakula vyote vinavyorutubishwa, na pia anywe maji ya kutosha, anywe vinywaji vinavyoleta maziwa kama vile hata kama ni maji ya moto. Kuna wale ambao wanapenda uji, lakini uji uwe tu wa kiasi fulani, sio lazima uji mwingi. Makosa tunayofanya sana sana ni kwamba watu hunywa maji uji kwa kupita kiasi.
Ndio.
Sasa hiyo haifai vile, yani sivyo inavyotakikana. Kwa hivyo vyakula vipo, ila muhimu ni kwamba viwe na virutubisho vyote, viwe ale mboga za kutosha, hasa hasa mboga za majani ya kijani kibichi. Sio lazima mama aende atafute vyakula ambavyo vina majina makubwa makubwa, la hasha. Kwa hivyo just a balanced plate, hiyo ndio inastahili kwa ajili ya mama apate kuwa na maziwa ya kutosha.
Na Barbara, kuna hili swala ambalo pia linajitokeza mara nyingi, wataalamu watakuwa wanatueleza pia kwa sana. Kuna kasumba ambayo inajitokeza wakati ambapo unasikia wanasema kwamba kuna vyakula fulani ukikula mtoto atapata colic, kuna vyakula fulani ukikula vitaathiri mtoto. Labda kasumba hiyo unaizungumziaje katika mama ambaye anamnyonyesha mtoto?
Hakika hilo swali linanifurahisha sana, manake mimi kwa watoto wangu nina watoto watatu na wote nimewazaa kwa miaka 5 hivi, kwa hivyo nimezaa kwa karibu karibu.
Ndio.
Na ni kweli kuna vyakula ambavyo mtoto vinamsumbua mtoto, hasa hasa wewe kawaida ukitaka kujua ni chakula kipi kitakachomdhuru ama kitakachomletea mtoto colic zaidi, ni kwamba kile kitakachokuletea wewe gesi sana kupita kiasi pia kina uwezekano wa kumletea mtoto pia gesi kupita kiasi, na ambapo ndio inaitwa colic. Vyakula kuna vile ambavyo kweli mama unafaa uvidhibiti wakati unaponyonyesha, na sio muda wote, ni muda wa miezi 3. Na pia colic lazima tujiulize, je, huku kulia kwa mtoto kunatokea kwa kama masaa 3 hivi kwa mfululizo? Je, kunatokea kwa wiki kama zile 3 zinazofuatana, ama siku 3 kwa wiki, kila siku karibu siku 3, na huwa kawaida inaenda kwa miezi 3. Kwa hivyo tunasema 3 3 3. Je, siku 3 kwa karibu na masaa 3 kwa siku 3 kwa wiki moja na karibu kwa miezi 3, hapo ndipo unajua kweli hii ndiyo colic. Maanake watoto hulia, ndio kulia ni kawaida kwa watoto. Na mimi katika watoto wangu wote watatu naweza kukueleza ni kwamba wale wa kwanza wa pili sikutilia maanani mambo kadhaa, lakini huyu watatu sasa nimekuwa na ujuzi zaidi, nimekuwa na uzoefu zaidi. Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo sikufanya. Sasa unaweza kueleza kwamba kweli kuna vyakula ambavyo nilipunguza sana ama nilikata kabisa.
Ndio.
Kuna kama kabeji ilikuwa inanisumbua sana na watoto wangu, maharagwe kupita kiasi pia alikuwa yananiletea tatizo. Kwa hivyo hapo ndio nilijaribu kufanya mapinduzi kidogo na nikaweza kuwa na maziwa ya kutosha na nikaweza kudhibiti colic kwa kiasi fulani. Lakini colic kutokea kwa watoto wengi inaweza kuletea mama msongamano wa mawazo kupita kiasi.
Ndio. Naam, shukran.
Kwa hivyo ndio kuna vile ambavyo unafaa upunguze kidogo.
Naam, shukran sana Barbara kwa kauli hiyo. Kuna suala lingine pia linajitokeza kuhusiana na afya ya mama, na mara nyingi utasikia kwamba kuna baby fats, unapata mama ndiye amejifungua, mwili wake umeanza kuwa mnene, na unapata kwamba unaathiri saikolojia ya mama katika kuendeleza kumnyonyesha mtoto.
Naam.
Labda katika kuangazia hilo, ushauri wako ni upi kwa akina mama ambao wamejifungua, ndio unapata miili imeanza kunenepa na unaona anakosa ile comfort ya labda ya kuenda kutoka nje, anajishukushuku, labda alikuwa tuseme mwenye kimo kidogo ama mwembamba wakati ambapo alikuwa na ujauzito, lakini akishajifungua hivi mambo yanabadilika, na hilo ni swala la kisaikolojia na linaathiri namna maziwa yanavyotoka kwa mama. Wafanyeje ili waweze kustahimili uzani wao?
Asante sana. Kwanza bwana mtangazaji, ni kwamba kina mama ni lazima tuanze sisi wenyewe ndani ya mioyo yetu, tukae tukumbuke imetuchukua miezi 9.
Ndio.
Yaani huwa hata ni 10 kusema ukweli. Karibu miezi 10 ama tuseme 9 vile inavyojulikana, kulea hiki kiumbe ndani ya miili yetu. Na unapomshika mtoto wako ukimwangalia kweli ndiyo mambo yani huku yani kweli mwili umebadilika, uzani umeongezeka, labda huku chini mambo yanaendelea ni mengi, maziwa nayo pia yanatatiza. Na unapowacha ile fikra zile zikutawale kwenye akili zako, ndipo unapoona msongamano unaingia. Na msongamano unapoingia sasa kisaikolojia inaathiri sana maziwa yanayotoka. Kwa hivyo mimi ushauri wangu kwa kina mama ni kwamba tujipatie neema fulani. Tufikirie, je, mimi mtoto huyu nimemlea, mwili wangu umestahimili mambo mangapi kwa hii miezi 9? Na umenipa mwili huu ambao niko nao umenipatia mtoto huyu ambaye namwangalia, ambacho ni kiumbe chenye thamani hata kupita ule mwili wako ambao vile unavyouona. Tunapoanzia hapo ndipo tunapokuwa tukijiangalia kwenye kioo tunaona, jamani, kweli nimetoka mbali na mwili huu si vile ulivyokuwa mwanzo, lakini haidhuru, nimefanya kazi kubwa kwa miezi 9, na kutoka leo hadi miaka inayokuja na muda mrefu wa kupunguza mwili huu. Na kumbuke huu mwili haukuja usiku kulala kuamkia unajiona mwili uzani wako umeongezeka. La, ni kitu ambacho kimeenda kwa miaka, kwa miezi na miezi ili kuleta hiki kiumbe ambacho unachokiona. Hilo ni la kwanza, kwamba mwanamke akishafika hapo.
Ndio.
Lakini pia madamu akili zako zikisharudi kuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru kwamba kweli mwili huu japo umeongezeka kwa uzani, umenisaidia nikaweza kupata kiumbe hiki ambacho kweli kimeniletea furaha, kimeniletea amani na baraka.
Ndio. Baraka haswa.
Unaona mtangazaji, umeniletea na baraka. Kwa hivyo unashukuru Mwenyezi Mungu ili usiache msongamano huo ukapita kiasi.
Naam.
Sasa baada ya hapo ni kwamba sasa unajiuliza, je, madamu niko hivi sasa, ni kipi ninachoweza kwenda kufanya ili nijirudie pale nilipokuwa? Ni kweli msongamano huo unakuwa tena unakuwa mwingi, mtangazaji, mpaka unaweza kujiona hata huyo mtoto humtaki, humpendi, unaona kama alikuja kwenye maisha yako akakuharibia. Vile ulivyokuwa msichana ulikuwa mrembo, labda ulikuwa unavaa nguo zako unapendeza, lakini sasa ukimwangalia unasema, huyu vipi bana, ameniharibia shepu yangu, unaona.
Ndio.
Ila tunafaa tukumbuke baada ya hapo sasa, ukishaanza kujipenda hapo unasema sasa sawa, madamu niko hivi sasa, je, naweza kuendelea kufanya vipi? Sasa ndo unaanza sasa kupunguza kule kula kama ulikuwa unakula kwa wingi. Lakini huwa na washauri wanawake wote, niko na wanawake wengi ambao katika jamii yangu ambao huwa napenda kusema nao, nawaambia kupunguza mwili kunafaa kutokee kutoka kwa mahala pa upendo, kwamba unajipenda wewe na unampenda mtoto huyu. Kwa hivyo lazima kwamba ujiangalie wewe ndio uweze kumwangalia mtoto huyu kwa uzuri. Kwanza unajipenda wewe, alafu ndio unaanza kumwangalia mtoto.
Bila shaka.
Kwa hivyo kwa hiyo huwa nawaambia watu, baada ya hapo ukishajipenda hapo, anza kuangalia, je, mimi ni mtu wa kupenda kula kitu kipi ambacho hakinifai?
Naam.
Kama ni mtu ambaye unapenda kunywa soda sana, punguza. Kama ni mtu ambaye hupendi kunywa maji kwa wingi, kunywa maji kwa wingi. Kama ni mtu ambaye huli vyakula vyenye rutuba, unaongeza vyakula vyenye rutuba, Ili uweze kujipatia mwili wako uwe na nguvu, uweze bado kumnyonyesha yule mtoto, lakini pia unaweza kupunguza mwili wako. Unajua watu wengi wao wanafikiria kwamba madamu unanyonyesha basi mwili utaenda.
Naam.
Hauendi hivi hivi, lazima uweke mikakati fulani ya kwamba unaangalia chakula chako, je, kina rutuba, unakula kwa kiasi gani, unakula kwa muda gani, ili usifanye mambo ambayo yataathiri yale maziwa yako unayotoa. Alafu pia napenda kuambia kina mama sana sana hivyo, waangalie chakula wanachokula iwe na virutubisho na kiwe cha kiasi fulani.
Naam. Naam, shukran sana Barbara kwa kauli hiyo. Na kauli mbiu ya mwaka huu katika wiki hii ya unyonyeshaji ni kupatia unyonyeshaji kipaumbele na vilevile kuweza kubuni mazingira na mifumo ambayo ni endelevu. Labda wito wako ni upi kwa Wakenya, kwa sababu Wizara ya Afya hapo kesho itakuwa inaadhimisha siku hii ama wiki hii katika eneo la Migori?
Kuhusu ile mifumo inayostahili kuwekwa, kusema ukweli ni kwamba ninaona watu wengi ninaona maeneo mengi yanaanza kutenga sehemu ya kina mama kunyonyesha. Ukipita kama airport saizi unapata kuna sehemu fulani mama amewekewa nafasi ya kunyonyesha, ila kama vile ambavyo serikali ilikuwa na motisha na ilikuwa na ukakamavu na ikatia bidii kutenga sehemu za watu kuvuta sigara, ya kwamba saizi ukivuta sigara hadharani ni makosa.
Ndio. Kuna sehemu maalum.
Kuna sehemu maalum, si unaona mtangazaji? Sasa hivyo hivyo inastahili ya kwamba serikali nayo pia ichukue jukumu lile lile kutenga sehemu maalum ya wakina mama kunyonyesha. Na sio lazima eti ziwe kila mahali. Inafaa kuwekwe sheria kwamba unapojenga ofisi ama unapopeleka ile mifumo yako kwenda kupitishwa na serikali, aidha iwe serikali kuu, aidha iwe serikali ya kaunti, wanapoangalia, je, kuna choo, je, kuna njia ya kupitisha maji taka, ndiyo. Na hapo hapo pia katika ile mifumo ile, katika ule mchoro wa nafasi hiyo unayo pania kujenga, pawe pia na mahali ambapo umetenga pakina mama pa kunyonyesha, haswa haswa katika sehemu za umma.
Naam. Naam.
Ofisi ziwe na sehemu hiyo, kama ni mahali, kama hata tuanze hata na mahali kama hata benki ambapo watu labda wanaenda kuna mstari mrefu, pawe na mahali kama hapo. Tukienda mahali pa kusubiria kupewa huduma za serikali kama pale Huduma Center, ukienda unataka kufanyiwa kutengenezewa makaratasi yako, patengwe sehemu vile vile ambapo panatengwa sehemu ya choo, napo pia patengwe sehemu ya kuruhusu kina mama kunyonyesha.
Naam.
Alafu la pili pia ambapo ninajua ni kuna mswada ambao uko bungeni, miezi 3, kusema ukweli mtangazaji, ni miezi mifupi sana kwa watu kuwa kwenye likizo ya kujifungua. Baada ya miezi 3 hata mama, hata akili zako bado hazijarudi kule ambako ulikokuwa. Kwa hivyo katika hali ya kwamba serikali tunapitisha miswada mingine, lazima tuangalie, je, ule mswada wetu tulioupeleka bungeni wa kwamba muda wa mama kupumzika baada ya kujifungua ni miezi 6, je, tunaweza kusukuma vipi mpaka ukafika mwisho ukawa sheria maalum?
Ndio.
Hiyo ndio mambo mengine ambayo lazima tuangalie kama serikali vile itakavyotusaidia kuweza kusaidia kina mama kuweza kunyonyesha kwa muda mzuri bila msongamano wa mawazo.
Naam, shukran sana Barbara Alivizia Aaron, mtaalam wa lishe na vilevile mtaalam wa mazoezi kwa kina mama ambao wananyonyesha. Na shukran sana kwa